Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayib. أعزاء الطالبات، حان وقت درسنا اللغة يعني في علم الصرف، وكما هي العادة ما زلنا بعد في كتيبنا هذا يسمى علم الصرف للأطفال. Kwa hiyo bado tuko katika darasa yetu ya ilmu ya sarfa au ilmu tasrif, ilmu ambayo inajihusisha zaidi na kuswarifu, kwa maana ni kama inajihusisha zaidi na ile bina kalimati, ujengaji wa maneno na mambo mengine mengineyo. Vipi maneno yanajengwa na vipi tutaweza kutafsiri maneno hayo, kwa sababu kishajengwa katika hali moja ama nyingine, hata na tafsiri inabadilika. Na haya yote yamo katika maswali ya Qur'ani, katika hadithi, katika maneno mbalimbali. Kiarabu kama ni Kiarabu kina fani zake mbalimbali, ikiwemo hii ilmu ya sarf, ili kuweza kupata ile ladha tu, utamu wa fani, kuweza kujua na fani kama hizi. Sasa utakapokuta ndio utajua hii kuwa ni jambo fulani, ili jambo fulani linaitwa kitaalamu na lina maana gani. Mafhumu? Tayib. Al-yawm insha Allah ma'ana mawdu'un jadid. Kullukum awalan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Siyaghul mubalaghati bismil fa'ili.
Siyaghul mubalaghati bismil fa'il.
Siyaghul mubalaghati bismil fa'ili.
Siyaghul mubalaghati bismil fa'il.
Tayib. Kwa hiyo fi darsi sabiq, darasa iliyopita, intahaina, tulimaliza au ikhtatamna, tuliishia kwenye nini? Isma alfa'il, maswali ya isma almaf'uli, si ndio? Tulimalizia kutengeneza jina la mtendwa kwa filu ambazo ziko fauqa thulathi. Kama mnakumbuka, filu zilizo zaidi ya harfu tatu tunamaanisha nne mpaka sudasi, harfu sita. Tukasema kama unakumbuka, tunakuwa inaundwa kwa kubadilisha kwenye ile fi'il mudhari yake, ile harfu ya mudhari kubadilisha kwa mima madhmuma, mim mwenye dhumma, ikesha wa fathi ma qabla akhirihi, na kuweka fatha harfu kabla ya mwisho, si ndio? Kwa mfano tukatoa mfano allama yuallimu, tukasema tunataka kusema yuallimu anasomesha, tukasema pale kwenye ya tunaweka mu, inasomeka mu, na ile kabla ya mwisho, harfu kabla ya mwisho ambayo itakuwa ni lamu yenye shada itakuwa fatha, muallamu, mwenye kusomeshwa. Tulipita hicho kitu kama mnakumbuka. Waliyaumu maana maudhu'un jadid, leo tuna maudhui mpya yusama siyagha almubalagha bismi alfa'il. Kuna kitu kinaitwa siyaghul mubalagha, lakini neno siyaghu umoja wake sighatu, umoja wake nini? Sigha. Sigha ni matamshi, yakiwa mengi yanaitwa siyaghu, matamshi, au hata ukiyaita maneno. Siyaghul mubalaghati, mubalagha kitu kwenda mno ndo mubalagha. Tushafahamiana? Hata nakumbuka kule kwenye Kiswahili kwenye al-adab, maswali ya fasihi, kuna kitu kinaitwa mubalagha. Mtu anaweza kutumia kama tunaita sijui uingizaji wa chumvi sijui katika maneno. Mtu anaweza kusema kulikuwa kuna watu hata pakukaa hawana, hata kama wanapo pakukaa, lakini pengine wengi. Mtu kakusudia maana yake maalum aliyoilenga. Tayari anaweza kusema walikuweko watu hata pakukaa hawana. Tushafahamiana? Hiyo inaitwa mubalagha, umetia chumvi, yani umezidisha ile maana ya juu kabisa. Unajua pakukaa wanapo. Kwa hiyo siyaghul mubalagha, matamshi yaliyokwenda mno, tafsiri yake. Tushafahamiana hapo eh? Bismil fa'ili, kutokana na ismul fa'il. Yani haya kimana yako juu kuliko ismul fa'ili. Tumetoka ismul fa'ili tukaja ismul maf'uli, tayari tutaona haya na haya yatakuja yatazidiwa, kuna kitu kinaitwa ismu tafdhili huko mbele. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ikiwa moja swigha tu ni tamshi au tamko, lakini swigha ni mengi. Swighatul mubalagha, matamshi yaliyokwenda mno, bismil fa'ili kuliko ismul fa'ili, unaweza ukatafsiri hivyo. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo mahia ni nini kwanza? Tushafahamiana mahia swighatul mubalagha. Ni nini swighatul mubalagha? Tunaambiwa hivi kwenye kitabu chetu hicho ambacho kinaitwa Ilmu Sarfi lil Atfal, tunaambiwa tunapozungumzia swighul mubalagha, maana yake fi lughati al-arabia, tunaambiwa katika lugha ya Kiarabu swighun, kuna maneno, kuna matamshi au matamko, tufidu takthira, huwa yanaonyesha kitu kufanyika wingi.
Tufidu takthira, huwa yanaonyesha kufanyika wingi, ala ma yadullu alaihi, juu ya kile kinavyofahamisha ismul fa'il, ma yadullu, kuliko inavyofahamisha alaihi, juu yake ismul fa'ilu, ismul fa'ilu. Tushafahamiana? Kwa siyaghul mubalagha huwa inakuwa iko juu kuliko ismul fa'ilu. Kwa siyaghul mubalagha ni maneno ambayo yanaonyesha jambo limefanyika sana, takthir au ikthar, jambo limefanyika sana, ma yadullu, kuliko vile ambavyo inafahamisha alaihi, juu yake ismul fa'ilu. Ismul fa'ilu inakuwa ndogo kuliko siyaghul mubalagha, kama tutakavyoona kwenye mizani za kitaalamu inshallah. Kwa hiyo fi lughati al-arabia, katika lugha ya Kiarabu, siyaghun, kuna maneno ai kalimatun tufidu takthira, yanaonyesha wingi, na hii hutafsiriwa sana kitu kwa kimefanyika, tofauti na ile ismu alfa'ili. Tushafahamiana hapo eh? Lakini ni maneno ambayo yanaonyesha tufidu, yenye kuleta faida tayari, kwa maana kuleta faida, kwa maana atakthira ya wingi, ma yadullu, kuliko vile ambavyo inafahamisha alaihi ismul fa'il, juu yake ismul fa'il. Yusamiha nuhatu, wanaita matamko hayo wana nahau. Nuhatu wana nahau, wana nahau watu wa sheria ile ambayo tunaingiza irabu ile tayari, ile mfano jaa fil madhi mabni ala al-fathi, ndo wana nahau wale wanao, kwa Kiswahili unaita sarufi, wana sarufi wanayaita mubalaghati ismil fa'ili, wanayaita hivyo wenyewe mubalaghati ismi fa'il, au kipenda yaite siyaghul mubalaghati, matamshi yaliyopanda yaliyokwenda mno bismil fa'ili kuliko ismul fa'il. Na insha Allah tutayaona, ili lengo na madhumuni tukiyakutia kwenye Qur'ani kitu kimepita mapito kama hayo, au kwenye hadithi za Mtume, tuweze kuelewa maana zaidi ya yale maneno yalivyo kinjenje. Tutafahamiana hapo eh? Kwa sababu moja katika faida za hizi fani za lugha zinakupa uelewa wa zaidi wa kitu kinavyoonekana nje, unakuwa unafahamu zaidi ya ule ukawaida. Kwa kutakuwa yujadul farqu baina alimi fununi lughawia wa ghairi fahimi, kutakuwa kuna yani wa ghairi alimi biha, kutakuwa kuna utofauti baina mwenye kuzifahamu fani za lugha na asizozifahamu katika tafsiri, katika nini, kwa sababu inakuwa tafsiri anavyofahamu yeye mara nyingine anafahamu zaidi kulingana na lile neno lilivyokuja. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwa ninachokutaka ufahamu, ma uridu mink, ninachokutaka ni kufahamu tu kwamba siyaghul mubalagha, kabla hatujaingia kwenye mizani na tukajua tuna tafsiri vipi, ni matamshi yaliyokwenda mno bismil fa'il, zaidi ya ismul fa'il. Kama ismul fa'il alikuwa alimu mwenye kujua, basi huku kuna mwenye kujua sana, ndio inaitwa ismu, na kutakuwa anejua zaidi, hiyo ismul fa'il ismu tafdhili iko katika darasa nyingine. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo siyaghul mubalagha, matamshi yaliyokwenda sana, tushafahamiana hapo, na tushambwa ni matamshi ambayo lengo lake yakija huwa yanaonyesha takthira, wingi wa kile kitu sana, maana yake tushafahamiana, zaidi ya ismul fa'il. Na wananaha wanayaita kwa lugha nyingine mubalaghat ismul fa'il, wanaita hivyo matamshi yaliyokwenda mno zaidi ya ismul. Wa aktharuha istimala khamsatu siyaghi, tunaambiwa wa aktharuha istimala, na mara nyingi kutumika, wa aktharuha istimala, mara nyingi kutumika khamsatu siyaghin, kuna matamshi matano. Hayo ndo mara nyingi, lakini yako na mengine si sana kutumika pia, tutapewa hapo chini. Kwa hizi tunazokuja sasa hivi ni mizani, kwa vile sarfa mambo yake yanakwenda kwenye vipimo maalumu. Tushafahamiana hapo eh? Yaani siyaghul mubalagha inaweza ikaja kwa mizani tofauti tofauti, lakini kuna zile mashuhuri zake kutumika. Wa aktharuha istimala, zinazotumika mara nyingi, khamsatu siyaghin, ni mizani tano, ni maneno matano. Wahiya nayo kullukum fa'alun, fa'alun. Ehe, ukisema fa'alun, huu ni uzani wa kwanza wa siyaghu almubalagha, maana yake mfanyaji sana, ndo maana yake fa'alu, mfanyaji sana. Sasa tulipita kwamba kuna faala amefanya, failu mwenye kufanya. Hii ndo nini hii? Tulipita huko. Failu ndo nini? Ismul fa'ili au vipi? Mwenye kufanya. Huyo mwenye kufanya tupaine kidogo kidogo. Ndio maana tukasema haya matamshi sio ya gulumbala, ni matamshi yenye kuizidi ismul fa'il. Fa'alu, mfanyaji sana, na itakuja mfanyaji zaidi. Tushafahamiana hapo eh? Itakuja af'alu huko, uzani wa Na ndo uzani wenyewe, tushafahamiana. Kwa ukiona kwenye Qur'ani kuna majina wakati mwingine yatatumika fa'alu ni, na ndio Mungu akasema fa'alu lima yuridu, ni mfanyaji sana kwa anayoyataka au kuyapenda katika surati al-Buruj, si ndio? Kwa hiyo pale unaposoma Qur'ani unajua ala, kumbe Mungu sio kwamba fa'ilu, fa'alu hasa, tushafahamiana hapo eh? Sasa fi'lu mbalimbali zinaweza zikapimwa hapo. Kwa mfano tuone mfano mithlu, kwa mfano kullukum sabarun, manake mwenye subra sana. Swabaru, mwenye subra sana, sio yule. Kuna swabara, swabiru, mwenye kuvumilia tu kikawaida, lakini swabaru mwenye subra sana. Hii inaitwa sighatul mubalagha. Zikiwa nyingi tena kwa ujumla ndo siyahu. Kwa hiyo inatafsiriwa kwa sana tafsiri yake. Fa'alu, mfanyaji sana, ule ndo uzani. Kwa sababu tunatanguliza mizani, tunatoa na mfano. Ina maana hii swabaru ni mithlu, mfano labda wa uzani huu tunaweza tukapata neno mithlu sabarun, mwenye kuvumilia sana. Lakini nataka nizungumze hivi, kawaida ya sighatul mubalagha, neno linaweza likawa lina sighatul mubalagha zaidi ya uzani mmoja. Maana pia ipo swaburu, mwenye kuvumilia sana. Tutakuja kuta kwa uzani unaitwa faulu. Kwa hiyo sio kaajabika, mbona tena ile tuliambiwa kule. Hizi ni mizani tu, tushafahamiana hapo eh? Kwa faalu, kwa sabaru, mwenye kuvumilia sana, ndo tunaambiwa kwenye ufafanuzi liman yukthiru sabra, kwa mtu anakithirisha kuvumilia ndo huitwa kitaalamu sabaru, mvumiliaji sana. Tushafahamiana hapo eh? Haya, kila uzani kuna mizani, si rahisi kupata mifano yake waziwazi. Ehe. Nani atanipa mfano mwingine kwenye Qur'ani ulio kwenye uzani wa faalu, au hata kama si kwenye Qur'ani? Faalu, atengeneze mfano kwa kupitia sighatul mubalagha, tamko hili la faalu, mfanyaji sana, baada ya huu tuliopewa kwenye kitabu. Ehe, mwingine hebu tuongeze sabaru, mwingine. Sasa kwenye hadithi, kwenye Qur'ani, au hata kutengeneza kwa fiilu yoyote. Jabbaru, hata majina ya Mwenyezi Mungu mengi yako kwenye Jabbaru, Qahhar, si ndio? Jabbaru, yeye jabari sana. Qahhar, wa huwa alwahidul qahhar. Khallaqu, si ndio? Allamu, amshaisahau Allamul ghuyubi, Mungu mjuzi sana wale kwenye nyoo za watu. Sio kwamba alimu, anajua sana. Tutafahamiana. Wewe hujazungumza, tumepanga ukaibe mfano nazi za watu, eshajua ndani ya nafsi yako. Alamu, mjuaji sana. Kwa unaweza kumwambia mtu kwa Kiarabu anta alimun ana allamu. Hapo lugha mbili tofauti. We unajua, lakini mimi najua sana. Na kuna mwingine atakuwa a'lamu. Tunafahamiana hapo eh? Kwa sabar, allam, allamul ghuyub, mashuhuri kwenye Qur'ani. Majina ya Mwenyezi Mungu ametumia Qahhar, Jabbar, Razzaq, si ndio? Mwenye kuruzuku sana tu. Tayari hapo eh? Ghaffara, mwenye kusamehe sana, si ndio? Zimo nyingi kwenye Qur'ani na hasa katika tayari hapo eh? Tunaondoka kwenye uzani nambari 1. Faalu tumeupita, mwenye kufanya sana, si ndio? Uzani mwingine faulun, kullukum faulun. Uzani mwingine ni faulun. Huu na upo, unaweza ukatumika baadhi ya wakati. Tafsiri ni ile ile, mwenye kufanya sana. Tafsiri haibadiliki, tofauti tu, ina maana mizani zinaweza kuwa tofauti, lakini tafsiri ni ile ile. Kwa mfano shakur, mithlu kullukum shakur. Shakuru, mwenye kushukuru sana. Kwani ilikuwa inawezekana kusema shakiru ati? Na ipo kule kwenye Qurani shakiran li an'umi. Kuna shakara, shakiru, mwenye kushukuru, lakini hii ismul fa'ilu mwenye kushukuru tu kiasi pengine. Lakini ikija shakuru, mwenye kushukuru sana. Hii ni ismu at-tafdhil, sighatul mubalagha, shakur. Tufahamiana hapo eh? Liman yukthiru shukra, tunaambia kwenye ufafanuzi yule mtu ambaye anakithirisha kushukuru. Haya, mfano hapo mwingine upi? Kwenye Qurani umo sana. Ghafara, ghafur, mwenye kusamehe sana Mungu. Ghafurun, sighatul mubalagha hiyo eh? Nyingine Ghafurun. Hiyo swaburu wenyewe pia inaweza kaingia hapo, swaburun. Ehe. Nyingine dhalumun, mwenye kudhulumu sana. Ingana hapa dhalamu anakuja dhalimu zaidi, dhalimu sana, dhalamu dhalimu sana. Inaweza kabisa na dhalum hata kwenye Qur'ani imo. Kwa sababu ndio vile nilivyosema, inawezekana inategemea sigha mubalagha gani iliyopimwa. Inawezekana lile linaingia kwenye mizani mbili tofauti. Tutafahamiana hapo. Ehe, kuna mtu ana mfano mwingine wa uzani wa faul, ghafur, tumepata shakur, tumepata dhalum, tumepata nani nyingine? Jahul. Fakana linsanu dhaluman jahula, binadamu kwa dhalimu tena mjinga sana, jahula. Nini? Naam? Nini? Kafur. Haya, pia inakuja mwenye kukufuru sana. Tutafahamiana hapo eh? Haya, tunaondoka hapo kwenye uzani. Tunaingia uzani mwingine, tunaenda hima hima. Uzani mwingine unaitwa mif'alun. Kullukum mif'alun.
Mif'al.
Zote tafsiri usipate tabu, manake mfanyaji sana. Mizani zote, lakini tu zitakuwa maneno yatakuwa yanapimwa mizani tofauti. Kwa mfano, mithlu, kwa mfano mighwaru, mwenye wivu sana. Tutafahamiana hapo eh? Inatokana filu ghara, amekuwa na wivu hiyo eh? Ingekuwa ghairu, mwenye wivu kiasi, lakini mighwar, mwenye wivu sana. Tufahamiana hapo. Maana yake liman yukthiru algharat, mtu anakithirisha wivu. Haya, kwa ndo anaitwa kitaalamu mighwaru. Tufahamiana. Hizi mizani nyingine si sana kupata mifano yake kirahisi rahisi, lakini zipo, unaweza kuja kukutana maneno mwenye wivu sana. Kwa maana uzani wa mifalu. Tufahamiana hapo eh? Mfano mwingine wa uzani wa mifalu, miqdam. Qadima, amefika. Miqdamu, mtu mwenye kufika sana, labda kutembea sana. Tushafahamiana hapo eh? Miqdam. Tayari hapo eh? Na mfano mwingine mwingineo. Tunaingia uzani mwingine wa nne. Tayari hapo eh? Uzani wa ngapi? Wa nne. Unaitwa vipi? Tusemeni fa'ilun. Uzani mwingine wa sighatul mubalagha ni fa'ilu. Tafsiri ni ile ile, mfanyaji sana eh? Tayari hapo eh? Fa'ilu. Haya, huu uzani huu kwenye Qur'ani ndo mwingi tena, umetumia majina ya Mwenyezi Mungu sana. Si kila mtu atoe mfano wake, tufahamiana hapo. Fa'ilu mithlu, kwa mfano samiun, mwenye kusikia sana, si ndio? Wa huwa samiul alim. Liman yukthiru sama, mtu ambaye anakithirisha kusikia. Samiun. Mfano mwingine basirun, mwenye kuona sana, si ndio? Mwingine shadid, mwingine halimun, pole sana Mungu, si ndio? Raufu, mpole sana, inaingia kwenye faulu. Tushafahamiana hapo eh? Na hapa litakuja swali kwenye mtihani. Tushafahamiana hapo eh? Nitakachofanya naweza kupa hali mbili. Naweza nikakupa mifano ulete uzani wa kiswarfa unaotumika, au nitakupa mizani kama hizi pengine 5 6 utoe mfano. Tutafahamiana. Pengine kwa kila uzani mifano miwili. Tutafahamiana. Kwa failu mwenye kufanya sana, samiu mwenye kusikia sana, basiru, khabiru, nadhiru mwenye kuonya sana, si ndio? Halimu tayari hapo eh? Na nyinginezo. Haya. Kullukum fa'ilun. Uzani mwingine wa tano huo. Fa'ilun. Zote maana yake mwenye kufanya sana. Tafsiri wasipate tabu, ni ile ile, mizani tu tofauti. Kwa mfano, mithlu, mfano hadhirun, mtu mwenye tahadhari sana. Maana yake liman yukthiru alhadhara, mtu ambaye anakithirisha tahadhari. Kwa mithlu, kwa mfano hadhirun, hadha rajulun hadhirun, huyu mtu mwenye tahadhari sana. Tushafahamiana hapo eh? Hadhiru, mwenye tahadhari sana. Haya, mfano sharihun, mroho sana. Tushafahamiana? Sharihun, mroho sana. Inatoka filu sharaha eh? Shariha, amekuwa mroho. Kuna filu inaitwa shariha, amekuwa mroho. Shariha. Tayari hapo eh? Filu shariha, amekuwa mroho. Kwa hiyo sharihun, anta rajulun sharihun, Wewe ni mtu mroho sana. Haramtani, umeninyima. Sawa hapo eh? Ko sharihun. Mfano mwingine nini? Hadhirun, sharihun. Mfano mwingine wa sighatul mubalagha kama hii. Baada sharihun, hadhirun, mfano mwingine nini? Hadhiru mwenye hadhari, sharihu mroho sana. Kwa uzani wa fa'ilu. Mwingine? Au haupo? Haya. Kwa ina maana huo ni uzani nambari 5. Nambari 4, si ndio? 4 au 5. Namba 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Haya. Kwa utakuwa nambari 5. Liman yukthiru alhadhara. Wa hunaka siyaghun ukhra, tunamalizia na kuna matamshi mengine. Kwa sababu tumesema kuna mizani 5, hizi ndo mashuhuri kutumika, si ndio? Fa'alun, hebu tuseme ni fa'alun, mfanyaji sana. Fa'ulun, mif'alun, fa'ilun, fa'ilun. Kwa mizani 5 hizo ndo mashuhuri mara nyingi kutumika. Tutafahamiana hapo. Lakini tunaambiwa na kwa ukweli mizani za siyaghul mubalagha ni nyingi. Tutafahamiana hapo. Lakini tunaambiwa hunaka siyaghun ukhra, kuna matamshi mengine aqallu fi istimal, ni machache mara nyingi kutumika, machache aqallu fi istimal, katika matumizi, lakini yanatumika. Wahia mfano kwa ni sasa nakusema kwa sisi tunaweza tunaunganisha moja kwa moja tu kama ni nambari 6. Tushafahamiana hapo eh? Tusemeni fa'ulun. Fa'ulun. Ziko mbili hizo tofauti. Fa'ulun, kuna faulu tushaipita, ghafuru zile, shakur, lakini kuna fa'ulun. Ushaiona hiyo ina alifu hiyo, uzani tofauti. Kwa mfano Faruqun. Kuna mmoja katika makhalifa maswahaba wa Mtume kapata sifa hiyo, Faruq, mwenye kufarakanisha haki na batili sana, hana mambo ya kuchanganya haki na batili. Ndo nani yule? Katika makhalifa wanne alipewa sifa ya Faruq. Wa Umara al-Faruq, si ndio? Tayari hapo eh? Kwa Faruq maana yake na gafilu faraka, ametenganisha, lakini ndo ingekuwa fariqu kawaida, lakini Faruq mwenye kutenganisha haki na batili, kwamba ni sifa mwenye kutenganisha sana, hachanganyi. Tushafahamiana hapo eh? Uzani mwingine pia unaitwa kwa mfano hapa Faruq. Faruqun, sifa ya Umar bin al-Khattab hiyo, si ndio? Katika utawala wake zaidi. Tayari hapo. Nyingine fi'ilun, kullukum fi'ilun. Uzani wa saba utakuwa fi'ilun. Utakuwa nini? Fi'ilun. Huu ni uzani kama wa saba utakuwa. Kuna fa'ilu na fi'ilun. Utaona kama hauelekei hivi. Mwenye kufanya sana. Kwa mfano tuna mashuhuri Siddiqu. Abubakar Siddiq, Siddiqu mkweli sana. Sawa, tutafahamiana hapo eh? Siddiqu mkweli sana. Tayari kondo fi'ilu uzani wake. Tayari hapo eh? Kwa mfano huo tunaupata fi'ilu maana yake Siddiqu. Haya, uzani wa mwisho ambao tu fu'alatun. Kullukum fu'alatun. Ina maana itakuwa tuna mizani kama 8 hapa. Huu ndio utakuwa wa mwisho. Na ziko nyingine, lakini tunaona katika kitabu utakachokuja kunini kuna mizani nyingine huko. Uzani wa mwisho utakuwa fu'alatun. Unaitwa vipi? Maana yake mwenye kufanya sana eh. Ndio bado uzani tunawasweka utumala. Kwa mfano mashuhuri tunayo katika surati Al-Humaza, mithlu humazatu. Wailu likulli humazati. Adhabu kali wale humazati, wenye kusengenya sana. Maanake hawana maana kwa kusengenya tabia ambayo ngumu kuepukana nayo mtu, kumsema mtu, si ndio? Lakini zaidi wale waahidi wa moto Mungu pale kilugha zaidi kenda humazatu, wale ambao tena ndo kawaida yao shazidi kusengenya sana, tutafahamiana hapo. Tena pale pale tukapewa mfano kwenye kitabu lumazatu, zote zimo, tutafahamiana. Lumaza nayo imo uzani hapa humazatu, msengenyaji sana, sio masahara huyo.
Akuone tu, humazatun, fualatun. Tunafahamiana? Pia lumazatun, mwenye kuramba kisogo. Lumaza mara nini nayo ni aina ya kusengenya au yani kuashiria mtu kwa ishara aidha za ulimi au za nini. Tunafahamiana hapo eh? Lumazatun au kwa ishara. Lakini wote hawa fiilo yake asili lamaza. Hii lamaza hii ilikuwa hamaza. Humazatu msengenyaji sana, na lamaza lumazatu ni yule manake mwenye kuaibisha, kwa maana mara nyingine anatumia mpaka ishara za mdomo kumsema mtu au kumwashiria kwa ubaya fulani. Tunafahamiana hapo. Kwa leo tutasimama hapo kwa sababu darasa hapa kwa ufupi wa mujibu wa kimukhtasari wetu imekamilika. Tutakuja kuona maswali ya ismul marra, lakini kabla ismul marra kwenda tukaja tukaisoma ismu tafdhili kabisa, kwa sababu ni kitu kinachofuatana na mada hii. Tutafahamiana. Kwa kumbuka tu leo kwamba darasa yetu katika swarfu tulikuwa tunazungumzia siyaghul mubalaghati bismil fa'il, matamshi yaliyokwenda mno kuzaidi ismul fa'il. Maanake inatafsirika sana. Tukasema kwenye maana kule ni maneno ambayo yadullu ala alkathiri, huwa yanaonyesha jua wingi wa zaidi ya ismul fa'ili. Kwa hiyo fa'alun maanake mfanyaji sana. Tukatoa mfano sabarun, mvumiliaji sana, allamun, mjuzi sana, au pengine dhalamu, mwenye dhalimu sana. Na atakuja dhalimu zaidi, adhalamu huko tutakuja kuona. Dhalimu, dhalimu wa kawaida. Dhalamu, dhalimu sana. Na ndio maana Mungu akasema ma ana bidhallami lilabidi kule kwenye Qur'an, mimi sikuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Tayari kwa faulu vile vile mfanyaji sana, mfano shakur, mwenye shukrani sana, anta rajulun shakur. Tayari hapo eh? Ehe, ghafur, mwenye kusamehe sana. Tayari hapo eh? Na mifano mengine mengineyo. Mifalu tukaona mfano mighwaru, mwenye wivu sana, na mifano mengine mengine. Miqdamu tukatoa mfano labda mwenye kufika sana. Kadhalika failu, tukaona mfano samiu, hii ndio ina mizani nyingi hasa, basiru, alimu, halimu, nadhiru, basiru, tayari hapo na mengine mengine. Lakini tukaona kuna uzani unaitwa fa'ilun, mfano hadhiru, mwenye tahadhari sana, au sharihun, mroho sana. Tayari hapo. Kadhalika tukaona fa'ulun, fa'ulu maana yake faruku, mfano wanawake mwenye kufarakanisha haki na batili sana, kutenganisha. Na fi'ilu tukaona mfano ile siddiqu, sifa Abubakar, mkweli sana, sio mkweli wa kawaida. Kwa sababu kana ikawa swadiku, lakini siddiqu mkweli sana. Tukaona na uzani wa nane fualatun, mfano humazatu, msengenyaji sana, au hata tukaona lumazatu, mwenye kuramba kisogo, lakini huitwa maana yake mwenye kuaibisha sana. Tunafahamiana hapo eh? Kwa hiyo fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la budda illa an ashkurakunna bal nashkuru jamia almutabiin walmustamiina lihadhihi alqanati ainama kanu fi alalam, mutamannina lakum wa lakunna hayatan saida wa ilman nafi'a wa fahman jayidan wa dumtum tayyibin, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi ad-dars al-muqbil ghadan bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiqi, wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.